Mnaweza mkasikitika sana. Hata mimi kurudi Tanzania, maridhiano alivyoanza tu, kabla hata maridhiano alivyoanza tu, kabla hata maridhiano, niliposikia tu Mwamba Chad amefariki, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kumpigia Mheshimiwa Jakaya Mzee Ngopinda simu. Nikamwambia mzee, nafikiri patatulia nyumbani au nataka kurudi nyumbani. Nilisema Jakaya kuuliza lini, nikamwambia babangu jana. Akaniambia subiri serikali mpya itakaposeto, then pengine au mazungumzo yataanza. Tumekaribia kurudi nyumbani. Tulivyoona mambo yamekaa sawa sawa, mwenyekiti ametoka jela. Alipotoka jela, mwenyekiti akaenda kumwona rais, mazungumzo yakaanza. Kwetu sisi tulikuwa nje, mwenyekiti kuwa nje ilikuwa ni matumaini ya kuona wazazi wetu tena, kwa sababu maana yake tulijua negotiation zinafanya nini, zinaanza, kwa sababu mtu wa negotiation alikuwa amekuwa wapi, na ndio maana negotiations zilivyoanza tukaamua kufanya nini, kurudi. Na mimi ili nione kama kuna usalama wa kutosha, nilimpigia rais simu mwenyewe mimi. Mama, shikamoo. Marhaba mwanangu, unakuja lini Lema? Njoo nyumbani kumenoga. Nikamwambia mama nakuja, na nilimwambia mama nakuja, lakini nakuja kukupiga vitasa. Akaniambia lakini pole pole. Nikamwambia mwanangu, mama usijali, lakini utapigwa vitasa kabisa. Kwa mama mimi nakuja. Akaniambia haya, wasalimie wajukuu zangu. Na ndio sababu hata siku mimi kuna kitu hapa sitaki kusema, sababu kitaharibu hali ya hewa vibaya sana huko barabarani, kitaharibu hali ya hewa, watatoka huko. Hawa ndugu zangu watatoka vibaya sana huko. Sitaki kusema, lakini ndugu zangu wanajua hapa nimeruka nini. Familia yangu inajua naruka nini, na wanachama wengine wa karibu wanajua nimeruka nini. Hata siku mimi na anda maandalizi ya kupokewa, Profesa Wajackoyah alikamatwa airport Dar es Salaam. Yaani wapi Kia. Sikumpigia wala mwenyekiti. Na sababu nyingine, kuna siku nitasema kwa nini sikumpigia mwenyekiti ambaye alikuwa kwenye maridhiano. Nilimpigia tena rais. Kaambia rais, shikamoo, marhaba bwana, nini tena? Kaambia wakili wangu amekamatwa hapo. Alikutana na red flag. Na mimi ndo niko hapa Toronto nataka kupanda ndege mama. Naogopa. Akaniambia kata simu mwanangu. Nakumbuka ile kata simu mwanangu. Baada ya 5 10 Profesa Wajackoyah akatuma picha ameachiwa, anakwenda zake Arusha. Kaenda kwenye mapokezi, tukaanza kazi ya siasa. Kwa nachosema nini? Hii Join the Chain hii ilikuwa ni ufunguo wa kuitoa Chadema kwenye umaskini wa kutegemea mtu mmoja. Hii Join the Chain ingefanyika vizuri, ilikuwa ni ufunguo wa kuitegemea Chadema, kuitoa Chadema kutegemea mtu mmoja, kutafuta hela kwa mdau mmoja mmoja, sio za kwake. Hamnaga mtu ati ana hela za kwake za kuendesha chama mwaka mzima. Watu wanatafutaga kwa mtu mmoja, kwa kodi moja moja. Hamnaga cha mtu ati anatoa za kwake. Uongo. Za kwake zipi? Uongo. Ni mtu anatafuta hela kwa mtu mmoja mmoja. Za kwake ni mtu mmoja mmoja. Mimi na watu wangu wanasaidia. Mimi siwezi kujivuna kufanya siasa bora kama hakuna watu walioko nyuma yangu. Siwezi. Na wadau wetu wote wa siri, mimi nawashukuru, Mungu awabariki, kwa sababu mmefanya kazi yetu ya siasa imekuwa rahisi. Huwezi kuendesha chama kwa hela yako mfukoni. Huwezi. Na ukiona unaendesha chama kwa hela yako mfukoni, kuna mahali unachukua. Kama sio serikalini, inaweza ikawa TANESCO. Kuna mahali unachukua hela, unachukua kwa watu mbalimbali. Na ni kweli huwezi kusema nimechukua hela kwa Fredi, nimechukua hela kwa Idi. Pengine huyu Idi na Fredi ukisema hivyo TRA itawaletea shida. Mwenyekiti ametoka jela, tukafanya kikao, nimpe briefing ya vision ya Join the Chain, maono ya Join the Chain. Nikamwambia mwenyekiti, tukifanya vizuri hii milioni 100 kwa bilioni 100 kwa mwaka tunaipata. Lakini na nichukua hii vision. Kwanza kwenye kikao cha kwanza cha ile Join the Chain, sikupata hata nafasi ya kueleza vision vizuri. Niliambiwa huko ni usiku wa lala. Mwenyekiti yuko hapa sasa hivi, nita take off. Kwa hiyo mwenyekiti aka take off. Kachukua ile idea. Alivyochukua ile idea, nikawa sishirikishi mambo mengi sana. Nikawa nagomba. Namwambia Kasel, katibu wangu, nini kinaendelea? Akasema mwenyekiti ameshachukua wazo, amesema kwa vile yuko hapa ata rolling the ball. Nikasema okay fine. Mimi nikajitoa. Nikajitoa waendelee. Ndio nikaona wako Kariakoo, si wako Manzese, wako Magomeni, wako wapi. Nikasema Huo sio msingi wa maono. Maono ni digital campaign, digital movement, kuwaleta watu kwenye database. Hiyo sio maono. Yaani kwa sababu nikampigia simu mwenyekiti, nikamwambia mwenyekiti, itahitaji kila mara atembee mtu mwenye azi ili kuattract watu. Hatuko zaidi ya 20 nchi hiyo. Kwa maana yake itakwama. Huo sio msingi. Mimi nayo vision. Kaeni na Amani Golugwa katibu wangu atawapa vision. Brother, I can guarantee you. Kesho kutwa tunachukua hiki chama. Lissu anakuwa makamu mwenyekiti, anakuwa mwenyekiti, Heche anakuwa makamu mwenyekiti. Na of course mnajua wale wakishakaa sawa sawa mimi sitakaa mbali nao. Hiyo hiyo mnajua iko wazi, sitakaa mbali nao. Mimi nitarudisha maono. Na chama hiki hakitategemea tena mtu mmoja. Hata akija mtoto kutoka Mtwara ambaye ana malapa lakini ana akili ataweza kuwa mwenyekiti wa chama hiki. Kabisa ataweza kuwa mwenyekiti wa chama. Na tukiweza kukitoa chama kuwa tegemezi cha kodi chache chache, utarudisha nidhamu kwenye chama, utarudisha uadilifu kwenye chama. Ukirudisha nidhamu na uadilifu kwenye chama, unajenga culture ya chama. Ukijenga culture ya chama, unaweza ukaambukiza na watu wengine. Ukiambukiza culture, positive culture kwenye society, maana yake una uwezo wa kuwa na taifa bora. Huwezi kutransform nchi kama una positive culture. You cannot. Na vyama vya siasa vina play role kubwa. Vina play role kubwa sana. Culture Republican ni business. Nilisema juzi, uliona Obama nani Trump alivyoshinda, umeona stock zimepanda, crypto zimepanda. Ukienda kwenye forex ukuta dola inanyanyuka, pound inanyanyuka. Australian hiyo kwa sababu culture Republican ni biashara. Hii tutairudisha. Sasa Join the Chain akaendelea nao mwenyekiti na ofisi ya katibu mkuu ambako alikuwa anasimamia fedha zote zilizokuwa zinachangwa za Join the Chain zilikuwa zinaingia kwenye akaunti ya chama na namba za chama. Huyu mtu anasema uongo. Hakijua hata international transactions zinavyomove. Unawezaje mimi nikapokea pesa za chama cha siasa kwenye nchi ya kigeni? Hiyo ni fraud, ni money laundering. Yaani ndio maana nasema huyu, unajua huyu alikuwa anafanya, huyu ana akili gani huyu? Yaani kwamba unapokeaje fedha? Akaunti yenyewe mliziona, mlimuona mwenyekiti, mlimpiga picha yenyewe mwenyekiti akiwa Kariakoo. Mliwapiga wanatembea na mabakuli. Ile haikuwa kampeni ya kutembea na mabakuli, ilikuwa ni digital campaign. Tengeneza database, convince watu, weka watu 100,000, weka watu 10,000 watakaotoa 100,000 moja. Watu 100,000 5,000 5,000. Alafu tengeneza system ya kuwakumbusha, wapelekee taarifa za chama kila mwezi. Yule anayekomiti mara kwa mara mpe kwa mfano access ya kuwa na uzuri hata vikao vikuu vya chama. Tengeneza momentum ya crowds kuanza kuchangia. Usipotengeneza momentum ya crowds kuchangia chama cha siasa, hicho chama cha siasa kitakufa. Nilisema katika mkutano uliopita na waandishi wa habari, nilisema hivi,